Kama Mungu hajampea uzima, Mungu wangu atakupigania.
Mungu wangu, Mungu wangu atanipigania.
Ah, sikia sauti.
Mungu wangu,
Mungu wangu atanipigania.
Mungu wangu atanipigania.
Huu ni wakati mwingine ningependa tumwabudu Mungu kwa muda mchache tukialika mchungaji. Kingine hafananishwi na kitu kingine. Inua sauti yako mwambie Bwana hufananishi. Haufananishwi.
Kupata chakula ya neno la Bwana. Kwa hiyo tuombe kwanza. Asante Bwana kwa nafasi hii. Ninajua kwamba umeweka mtumishi wako na maneno umeweka kwa ulimi wake, anaenda kuyatamka. Najua kwamba tutapata hiyo chakula ya neno lako kutoka kwako, na Bwana umeandaa na umeiweka kila kitu kile kinahitajika kwa hiyo chakula, na itakuwa damu kuanzia watoto wadogo mpaka watu wazima wale tuko hapa, na itatushibisha kiroho. Sasa mtumishi wako asionekane, bali Yesu aonekane wakati anagawa hii chakula. Nimeomba machache ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Mbuya more mwensi. Feni mbuya more maya gabu gwachi kwabera ase otanariri kobera kwabera naki efaisi etakororera ekero egasi yaye egokoreka. Yeah. So karibu kwa mahubiri ya siku ya leo. Na ninafikiria ni saa 6. And I wanted to do it in a simplest way, kwa njia ya urahisi kabisa, ndio hata tuwe tukimaliza saa 6:30. Ibada zetu zote zitakuwa zikiisha saa 6:30, na hivyo tumalize hayo masaa, lazima tufike mapema. Ukichelewa saa zingine utapata vitu vingine vimeenda. Ningependa kushukuru wa mchungaji ama mtumishi ambaye alituhubiria last week. Mnamkumbuka? Ningependa kumshukuru sana pamoja na mkalimani wake. Walifanya kazi mzuri. Wako wapi hao wote mbili? Mwalimu. Ni kama uliritaya mapema, nilisikia unaongea Kiingereza. Hey. Hey, hey. Kuja tu. Lete mkalimani wako. Kama mkalimani angekuwa na yeye msomi, ai. Mwalimu haujazeeka. Unaongea Kiingereza mpaka hata ninashindwa. You really encourage me. Wanafunzi si mnaona hata sisi ni wasomi. Kuna mmoja wetu hapa ametu appreciate. Daniel, hizi ni appreciation zenu. Nani amewaambia mwende mbuga? Wacha nimlete kasisi. Unajua unachopanda ndicho.
Rituko erio naende nomobori bono iga takumanya amang'ana akorete ki akwanete. Nonya abariki bari b'ebitabu Nyasaye are kobatumia ase omoika riria barikire baikire ase omoika okobatebia bono nomokorera mumekere egetabu naende nomobori ki arikete agokora ki agote. Igo mbuya mono pastor amo na omwalimu na omwanafunzi oye tiga tokore amasabo. Omonene Nyasaye oito twachire asore ase ogokwarigania ase ekanisa mega iga. Rigereria abasomba bao kwarentire ase rituko ria rero, naende nomanyete abotarente ase rituko ria rero. Aba kwarentire Nyasaye oito ore igoro, babeire kirori ase abaminto omwalimu amo noyorenge komwonchorera Nyasaye oito ore igoro, twabasikire gocha asore. Chinkoro chiabo nachiretire asore ochisibie n'amanyinga Yesu Kristo chikogwenere Ase oboruoti gochi gocha, obarende chinchera chionsi, obarende ase chinka chiabo, obarende ase orogendo, obarende ase bionsi ebi babwate. Nyasaye oito ore igoro, ogende kobamentera. Rigereri Nyasaye ebiago banyorire bono iga, Omonene ase oriokerwa nere ogende komosesenia. Twensi Nyasaye otosesenie ase rituko ria rero, abanene na abake, torore okoboko kwao kogotara gatigati yaito. Nababekire ase ore Tata nyegenete, na bonsi abareme abegenete gocha asore, ogendere kobasesenia goetera ase erieta ria Yesu Kristo oyore omotoori oito. Amen.
Yes. Barikiwe. Barikiwe. Kuna wale ambao walitutengenezea hii speaker, siwajui ni akina nani. Ningependa mwalimu ashukuru Mungu na wao wabarikiwe. Daniel, hao wako wapi? Ninajua unahusika kwa hizi. Najua hii ni kazi mnatusaidia sana.
Bwana asifiwe.
Na hujawahi ongea. Nimengoja uongee na hujawahi.
Bwana asifiwe. Hizi ni vipawa Mungu ametupea, lazima tufanyie kazi. Bwana asifiwe. So wale walihusika wenye tulikuwa tunashirikiana na wao wasiwakuje pastor waombewe. Mzee,
Wacha tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tu mbele zako asubuhi hii na ikielekea mchana wa leo, wewe watujua mema sisi ni kina nani, vile tu umetujalia, umetusaidia wiki mzima, tumekuona na ni asante kwa sababu u pamoja nasi wakati huu. Tuacha mbele zako na kushukuru kwa ajili ya hiki kikundi ya wale ambao waliamua kujitolea. Wewe ndio uliwatembelea, ukawainua, ukawahifadhi, ukawapatia afya njema, ukawapatia hata fedha, na asante kwa sababu wamekuwa waaminifu na kile kidogo walitoa, Baba waweze kuongeza marudufu, waone mapenzi yako na waone kweli wakikutendea kazi sio bure, bali kuna faida. Enda na wao watembelee kila mmoja, uzidi kuwainua kwa njia zote za kazi zao, na uzidi kuinuliwa kwa njia kubwa. Katika jina Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Mubarikiwe sana. Labda hujui wewe ni kiongozi. Nani alichaguliwa na hajui yeye ni kiongozi? Nitakuja kuwasomea majina next week. Isaiah sura ni ya 4 kwa wale ambao hamkuwa wakati ilisomwa, na ni mstari wake wa kwanza mpaka wa 6. Isaiah chapter number 4, 1 through 6. Katika siku ile wanawake 7 watamshika mwanamume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu wenyewe na kuvaa nguo zetu wenyewe, ila wewe uturuhusu tu tuitwe kwa jina lako, utuondolee aibu. Katika siku ile tawi la Bwana litakuwa nzuri na lenye utukufu, nalo tunda la nchi litakuwa fahari na utukufu wale wa Israeli watakaonusurika. Wale watakaoachwa Sayuni, watakaobaki Yerusalemu, wataitwa watakatifu. Wale wote ambao wameorodheshwa miongoni mwa walio hai huko Yerusalemu Bwana atausafisha uchafu wa wanawake wa Sayuni, atatakasa madoa ya damu kutoka Yerusalemu kwa roho ya hukumu na roho ya moto. Kisha Bwana atauumba juu ya mlima wote wa Sayuni na juu ya wale wote wanaokusanyika hapo wingu la moshi wakati wa mchana na kung'aa kwa miali ya moto wakati wa usiku. Nako juu ya huo utukufu wote utatanda kifuniko cha ulinzi. 6. Utakuwa stara na kivuli kutokana na joto la mchana, na kuwa mahali pa kujificha kutokana na dhoruba na mvua. Wamama muliimba aje ile korasi yenu? Bwaterera. Bwana. Shikilia Bwana. Kuna one man, mwanamume mmoja, na kuna hicho kitu kingine wamesema hapo, tutakula, tutavaa kivyetu, na uturuhusu tuitwe kwa jina lako. Strange looking like Bible. Hiki ni kitu ambacho kinaonekana tu ni kigumu sana, lakini hii ni sehemu ambayo inatufunulia ama inatueleza historia ya Agano Jipya. Maana kitabu ni cha unabii, mwenye alikiandika ni nabii, na maandiko yenyewe ni ya kiroho. Because this Bible is a spiritual Bible. Ndio maana saa zingine inaweza kuwa ngumu kwako kuitafakari. Itakuwaje wanawake saba watashikilia mwanamume mmoja na waseme turuhusu tu, na hao wanawake ndio wanajipeleka kwa ule mwanaume, na sisi tunajua kwamba ni mwanamume anatafuta wanawake, na wende wamwambie turuhusu tu tuitwe kwa jina lako, ili hali kwamba tutakula sisi wenyewe. God is speaking in a parabolic language. Lugha ambayo usipoienda ndani hautaielewa sana, lakini nimekwambia na tutaona wakati mwanamume ambayo ameamua kuoa mwanamke mwenye anashughulika, ama kuna mwanamke hapa anashughulikia mume wake, unaye? Hata mimi nimjue leo, si mnashughulikiwa? Ukikosa chakula unamwambia nani? Nonya tunabwa banyene chibesa na baba oganie ebintu gete omaete tinga Julius tabwate nere ogosaba chibesa tokoinyora ng'a nara obwate enyare baba Julius akobori ng'ori ng'o aki bono kwagosaba si ndivyo? Lakini hao wanawake waliamua kusema kwamba tutakushika, uturuhusu tu utuondolee.
Akina nani sasa? Hao wanawake ni akina nani? Tunajua saa zingine tunasema mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani, mimi ni wa kutoka ukoo fulani, mimi ni wa kutoka jamii fulani. Mimi ninafuata fulani, mimi ni wa dini fulani, mimi ni wa kanisa fulani, mimi ni wa kanisa fulani. Hayo hayatatusaidia. Hakuna mahali yatatupeleka. Hayo ni ya kupita tu. Mungu anaongea kuhusu siku ambayo itakuja, siku ambayo itakuja. Tukae tukijua kwamba hata kama tuko na mahali tunashikilia, tuko na mahali tunafuata, tujue kwamba kuna siku inakuja. Atasema hukumu, amesema tu kuna siku itakuja, and that day will be a very terrible day. Itakuwa ni siku ya maajabu kulingana na Isaia hiyo 3:16, itakuwa ni siku ya maajabu, siku ya kuhuzunisha, siku ya kulia na kusaga meno. Hapo ndipo utajua, hapo ndipo utamtambua huyu ambaye anakuambia nishikilie. Siku hiyo hatakusaidia, utakimbia huko na kule ukitafuta usaidizi, lakini hautapata usaidizi. Usaidizi saa hii, bora uamue leo hii, maana siku itakuja, kila mmoja, kila kiongozi, kila dini, kila mfalme. Ili msalimiane na huyu mwenye mko na yeye, umwambie tuache chuki. Acha chuki, tutembee pamoja, maana siku ipo, siku itakuja, tutakutana mahali pamoja. Ipo siku itakuja, tutakimbia kwa mwanaume mmoja tukisema kwamba tuondolee aibu, maana aibu itakuwa siku hiyo, itakuwa ni siku ya kulia na kusaga meno. Na siku hiyo mwenye tunayemhubiri leo atakwambia mimi sikujui, kuna wakati nilikuhitaji. Matthew 25:31 uteremuke hapo, utaona hiyo siku ndio utakuja kujuta. Wana ni aya matebi tiga tutiga mang'ana mange, tiga tutiga mang'ana mange. Yaani tutige mang'ana, tutige njeje. Kanisa inalinganishwa na hao wanawake saba. Hiyo ni kanisa inazungumziwa, sio wanawake. Revelation 1. Revelation, ukitaka kujua kwamba ni kanisa inazungumziwa, ufungue Revelation 1 verse 4 uruke uende 11. Hapo ndio utajua ni nini hicho kinazungumziwa hapo. Hao sio wanawake ambao wanaume tunaweza furahia kwamba hiyo siku itafika lini hao wanawake watukimbilie. Wewe hautakuwa wa maana siku hiyo, na wewe utakuwa ukikimbia huko kwa huyo mwanamume ukimwambia kwamba niruhusu tu niitwe kwa jina lako. Ntonyore ribaga turabora gose ng'aye ng'ai gwatenenerete gose tukumbona chinga chichie turata tukuminyoka tukurunda anaria tukurunda okorigia obokori, lakini chinga kichio nchera tiyo orabonyore.
Chingaki echio tokonyora kende chingakiuma nilipono. Huu ndio wakati unahitajika umtafute Bwana, na ukimpata umushikilie, umushikilie kama vile Revelation 3:11 inasema, shika sana kile ambacho uko nacho, kile ambacho uko nacho sana sana. Kama ni Kristo, shikamana na yeye na nguvu zako zote. Kama ni mganga uko na yeye, shikamana na yeye na nguvu zako zote. Kama ni kiongozi unaandamana na yeye, fuata yeye. Lakini kumbuka kwamba ipo siku, one day. Inasema aje hiyo Biblia ya Revelation chapter 1 verse 4?
John, to the seven churches which are in Asia, grace
The seven churches which are in Asia, not the seven women.
to you and peace from even him who is, is and who was and who is to come, from the seven spirits who are before his throne.
From the seven spirits. Kwa makanisa saba yaliko katika Asia, neema. Sitaki kukufuata mimi. Mimi sikutaki. Mwalimu uliadhiri vizuri, hata kama hiyo appreciation imekuja, hiyo imekuja kwa njia ya ukweli na haki. Hiyo ni ya ukweli na haki. Tafuta ufalme wa mbinguni, wacha kutafuta vya ulimwengu, havitatusaidia. Maana ipo siku itakuja. Hiyo siku itakuwa namna gani kwako? Itakuwa namna gani kwangu mimi? Kila mfalme, kila kiongozi, kila kanisa, dini hazitakuwa, uongozi hautakuwa. Kila mtu ni kukimbia kwake. Ukuragenda guchia kwachi kuita iga. Toka mahali ulipo, hapo mahali umeshikilia, siku hiyo utaona aibu kali. Shikilia huyu mwanamume kuanzia sasa, akuondolee aibu, maana yeye ndiye ataondoa aibu yako, yeye ndiye atapangusa machozi yako, yeye ndiye atanyoosha mapito yako, maana siku hiyo wakati hiyo siku itafika, that day, that is when you will know. Imesema hata hiyo Matthew 25:31 hapo tu. Mumefungua
Matthew 25.
31. How does it say?
Matthew 25:31. When the Son of Man comes in his glory, when the Son of Man comes in his glory, and all the holy angels with him, then he will sit on the throne of his glory. All the nations will be gathered before him, and he will separate them one from another, as a shepherd divides his sheep from the goats. And he will set the sheep on his right hand But the goats on the left. Then the king will say to those on his right, "Come, you blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world."
Mataifa yote. Swali langu ni kwamba utaimba siku hiyo ama siku hiyo itakuwa ni siku ya kulia na kusaga ama itakuwa ni siku ya kukimbia huku na kule kutafuta msaidizi. Amos 8:11-12. Maana kila taifa, kila mtu lazima atakusanyika wakati mwana wa Adamu atakapokuja na utukufu wake. Hapo waganga watakusanyika hapo, wachoyo watakusanyika hapo, washerati watakusanyika hapo, kila aina ya watu watakusanyika. Yeye peke yake ndiye atachagua, maana kuna uwezo na nguvu, maana anajua watakatifu watakusanyika hapo, atachagua yeye vile Biblia imesema. Hii ni hiyo siku, hukumu bado. Hiyo siku ndio Isaya anazungumzia. Hiyo siku wanawake saba watamshika mwanamume mmoja na kila mtu atamkimbilia. Sio wanawake, ni makanisa saba yaliyoko katika Asia, kila dini itakimbia huko. Turuhusu tu, turuhusu
Wakati nitakapotuma njaa katika nchi yote, si njaa ya chakula wala kiu ya maji, lakini njaa ya kusikia maneno ya Bwana. Wanaume watayumbayumba kutoka bahari hadi bahari na kutangatanga kutoka kaskazini mpaka mashariki, wakitafuta neno la Bwana, lakini hawatalipata.
Kuna siku inakuja, hiyo Isaya anazungumzia wanawake saba, makanisa yote, madini zote watakimbia kwa mwanamume mmoja, ambaye mwanamume tumempata ni Kristo aliye juu mbinguni, aliye na uwezo na nguvu. Kila mtu atakimbia huko, watu watakimbia, na Mungu amesema nitaangusha njaa, na sio njaa ya chakula, ni njaa ya neno la Mungu. Nitaangusha kiu, na kiu sio ya maji, ni neno la Mungu. Wanaume watakimbia huko na kule, wanawake wakikimbia huko na kule, wakitafuta neno la Mungu, hawatalipata. Siku inakuja, ipo siku inakuja, wakati utamtafuta mchungaji, wakati Ni leo tu, kutafuta ni sasa, maana siku hiyo itakuwa ni siku ya aibu, ya kulia na kusaga meno, siku ya kulia na kusaga meno. Utakimbia ukitafuta usaidizi. Siku hiyo utaambiwa mimi sikujui, sikujui. Fuata yule ambayo ungependa kumfuata. Siku yako ni leo, maana tunajua kwamba kuna wengine wanaharibu wengine, kuna wengine wanatoa wengine kwa injili ya Yesu, wakiwapeleka mahali wanataka. Lakini uzuri ni kwamba leo umejua. 2 Peter chapter 3 verse 17 and 11. Siku ya kiyama itakapofika ni kulia na kusaga meno. Uamuzi ni wako wewe peke yako, maana siku hiyo ni wewe peke yako utahangaika. Vile kitabu ya Amosi imetuambia, tutatafuta neno la Mungu. Kuna siku itafika utalitafuta neno la Mungu, na Mungu mwenyewe ataangusha njaa, na sio njaa ya chakula, kiu sio kiu ya maji, ni kiu ya neno la Mungu. Eli umejua leo, eli umekumbushwa leo kwamba ipo siku ambayo itakuja na sisi wote tutakimbia pale. Hautakuwa na Mungu wako, hautakuwa na Mungu wako, lazima atakuwa ni mmoja. Huyo mwanaume ndiye tutamshika, ndiye tutakimbia kwake tukitafuta uponyaji, atatuondolea aibu. Aibu. Wanawake wamesema kwamba turuhusu tu, siku hiyo utajaribu kupembeleza, utajaribu kuinama, utajaribu kutafuta kasisi, utajaribu kutafuta muumini mwenzako, hautampata siku hiyo. That is the day when you will know Jesus. Who is he? That is the day you will know him. Inasema ache hiyo Petero pili sura ya 3 mstari. Tusikie kwa umakini, hapo ndio ninamalizia.
Inasema basi ninyi wapenzi,
Basi ninyi wapenzi,
kwa kuwa mmekwisha kujua mambo haya,
mmekwisha kuelewa, mmekwisha kuelezwa, mmekwisha kuhubiriwa mambo haya ambayo yatakuwa siku hii.
jilindeni msije mkachukuliwa na kosa la watu hao waasi na kuanguka kutoka kwenye uthabiti wenu, bali kuweni katika neema na katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na milele. Amina.
Na hao watu wapi hiyo Biblia ya Kikisii? Elinde n'abantu abo. Wapi hiyo Biblia ya Kikisii? Wapi? 17, 18.
Gaki abanchani, komwatang'anire komanya aya, erenda timobaisa gotantanigwa n'ogosira kwabo bagosaria amachiko, na igo mobaise kogwa korwa ase ogwetenenera kwaino. Korende mokine ase obuya na ase okomanya Omonene na Omotoori Yesu Kristo, obonene obwaye bono na goika kare na kare. Amina.
Obonene tari bwa muntu onde, obonene n'obwa Nyasaye, obonene n'obw'Omonguru, oyo otobekire iga, kina ase omorembe o Yesu. Abanchani, erende timoirwa nabo bagosira, etenenere timoirwa nabo bagosira. Chirindeni.
Kujua umekwisha kuelezwa kwamba ipo siku ambayo itafika, wanaume watatangatanga wakikimbia huku na kule wakilitafuta neno la Mungu. Kumbe kwa ile tukare oirire kare bono tumanyete nonya Yesu ore, lakini ekero tukubinyoka twensi. Ujumbe wangu wa leo, wapenzi, tushirikiane pamoja, maana mwanamume ni mmoja tunatafuta, maana kiongozi ni mmoja tunatafuta, maana mfalme ni mmoja tunatafuta. Tushirikiane tukakue katika neema ya Bwana, tusifurahishe binadamu, tukingoja siku ambayo ni siku ya maajabu. Ili tushirikiane saa hii, tuanze kutafuta Mungu mmoja saa hii, tuanze kutafuta ufalme wa mbingu saa hii, tusikutane huko ukilia na mimi nikilia, tukitafuta neno la Mungu, na hili neno limetuweka wazi kwamba siku inakuja ambayo ni siku haitakuwa ya huruma, ni siku itakuwa ni siku ya maajabu, siku ya kulia na kusaga meno. Ngitotagwanchanira bono iga tukuna morogendo rwa iguru turamo ekero togochikobua, ekero togochikominyoka gochia ase omonene oria tominyoke turamo atoruserie obosuku, tominyoke turamo, ntominyoke tobagaine, ntominyoke tore buna tore, totige ebibe, tuache mambo ambayo yanatuweka mbali na Mungu, maana dhambi zetu zimetuweka mbali na Mungu. Tuache kama ni usherati, tuache kama ni masengenyo, tuache kuchukiana, maana tulihubiriwa hapa, we are ambassadors of Christ, not ambassadors of some people. Instead of marketing Christ, you are marketing nonsense. Let us market Christ. Yeye ndiye ako na uwezo na nguvu na mamlaka yote. Maana siku ikifika, hii shida yetu tukaisahau, hii shida yetu tukaisahau. Tuache hii mambo kidogo kidogo, tuache hii mambo, tuwe ambassadors, tuwe ambassadors of Christ, tukahubiri injili yenye ukweli na haki, maana tumejua kwamba Kristo ni yeye kichwa ya kanisa. Hakuna aliye juu ya Kristo. Mataifa yote. Nimemaliza, tusimame tu. Ukikubali tuandamane pamoja na wewe, tuanze safari leo pamoja na wewe, tukitafuta huyu mwanaume, uje tuombe pamoja na wewe, tuandamane pamoja tukitafuta ufalme wa mbinguni, maana ufalme wa mbinguni hapo ndio kila mtu ataishia. Hauna mbingu yako, mimi sina mbingu yangu.
Lakini hatuelewani, haina maana kabisa, maana hauna mbingu yako, mimi sina mbingu yangu, sina Mungu wangu, hauna Mungu wako. Ili tuambatane pamoja, tukaenende safari moja, maana Mungu tuliye naye ni Mungu mmoja, mbingu tulio nao ni mbingu moja. Ni maana gani tukwaruzane, tusisalimiane, tukipitana njiani, lakini tunamhubiri Mungu? Ipo maana gani tunalihubiri neno la Mungu, tunamtangaza Mungu, tunashiriki kanisa moja, kama ni AIC, kama ni SDA, tunashiriki pamoja, lakini hatusalimiani, tunamhubiri Mungu. Hakuna mbingu tunaenda. Leo ndio ninatangaza ukweli, hakuna mbingu tunaenda, maana hakuna mbingu yako na mimi sina mbingu yangu. Ni mbingu tunayoihubiri leo ni mbingu moja na Mungu mmoja, atakaye hukumu ni mmoja. Let us be ambassadors of Christ, not ambassadors of this world. Come we pray together. Maana mbingu ni moja, Mungu ni mmoja, imani ni moja, roho ni moja, unless and otherwise uko na mbingu yako. Siri ya maisha yangu
Hii ni nafasi nimepeana, tuanze safari moja leo, tuandamane pamoja, maana Mungu anajua wokovu wako, maana Mungu anajua siri ambayo iko ndani yako. Tunadharauliana hapa, lakini tunaihubiri mbingu. Mbingu gani hiyo? Hiyo sio mbingu, hiyo ni mbingu yako. Hiyo ni mbingu yako hiyo. Kwamba unatenga wengine, unawaweka katika matenga na tunahubiri pamoja. Hiyo kanisa usiende, hiyo dini usiende, hiyo dini usiende, lakini ikifika siku ya mwisho tutamkimbilia mwanaume mmoja. Mwanaume tutamkimbilia mmoja, hata kama uko na njia zako, mbingu ni moja. Kama umsalimie akatae. Kama uko na mtu ambaye hamuelewani na yeye, enda mwambie, wacha tuelewane, maana mbingu ni moja, Yesu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Maana siku itakapofika, hiyo siku itakuwa ni siku ya kulia na kusaga meno. Baba wetu na Mungu wetu, ninanyenyekea chini ya miguu yako ili wewe ukainuliwe, ili wewe ukapewe sifa, maana wewe ndiye Mungu mkuu, wewe ndiye mfalme mkuu, wewe ndiye uko na uwezo na nguvu. Hakuna aliye kama wewe. Kama kunaye aliye kama wewe, tungekuwa tumekimbia huko. Ee Mungu wetu, sisi ni wanadamu, sisi ni watenda dhambi kwa kujua na hata kutojua, lakini leo neno limetukumbusha kwamba ipo siku itakuja ambayo tutakimbia huko na kule, hatutalipata neno lako, maana umetuhakikishia kwamba utaangusha njaa, na hiyo njaa itakuwa njaa ya chakula, ni ya neno lako. Ili tukakupokee Bwana, ili tukaandamane pamoja.
Ili tukaufikie ufalme wa mbinguni. Baba, tunajua tuko na vizuizi, tunajua tuko na matatizo, tuko na wale ambao tuelewani. Mungu wetu, tunaomba ukatusamehe, ukatuzungumzie Bwana, ukatufunue macho ya ndani Bwana, tukajue kwamba Mungu ni mmoja na mbingu ni moja. Haina maana Bwana tukasema ni Wakristo, ukatusamehe makosa yetu, ukaturudishe katika hema yako, ili tukajue kwamba watakatifu ndio wataingia mbinguni, kisicho kitakatifu hakitaingia mbinguni. Amani uliyotuachia ulimwengu haitatuachia. Tunaomba amani, tunaomba uelewano, tunaomba upatanisho, tunaomba tuwe ambassadors wako, sio ambassadors wa ulimwengu. Baba, ukatukumbushe na ukatufunulie. Tubariki kupitia hili neno, tuinue na utuhifadhi katika jina la Yesu Kristo Bwana atabariki. Amina. Ubarikiwe.
Tumebarikiwa. Mimi nimebarikiwa, sijui wewe kama umebarikiwa, lakini naamini ya kwamba tumebarikiwa sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tumemaliza ibada, akina mama wote, akina mama, tubaki nyuma. Ninapomuomba Mwalimu William tufungie na maombi ili tunapomaliza ibada yetu ya siku ya leo.
Wote stand up as we pray. Baba mwenye enzi, uketie kwenye kiti chako cha enzi na umejaa mamlaka na heshima, na tunakuinua, tunakusifu Mungu wetu. Baba, pokea utukufu wote kwa sababu wastahili. Sante kwa sababu ya kanisa ambalo Jehova Mungu umelichagua. Sante kwa sababu limedhamani sana na kuingia katika nyumba yako. Ni kwa ajili ya kusikia neno lako, ni kwa ajili ya kusikia maonyo, kwa ajili ya kusikia marekebisho. Baba Jehova Mungu, Jehova Jire ambao unaishi, twajuta mbele zako na pia tukikiri yale ambayo tumeenda kando na jinsi Mungu ilivyo mapenzi yako. Jehova, utukubalie kama watoto wako. Jehova Mungu, twahitaji wokovu wako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, umemtumia mtumishi wako, ameyanena, ameyasema. Jehova Mungu, utusaidie tuyalete katika vitendo, ili tusingojee muda huo ambao unakuja. Chinga kina chechi otokonye elinde tokoro kuamua kwa bene. Asante Mfalme kwa sababu umetushikilia kama kanisa tangu tuanze, tumefika tamati. Kila mmoja wetu Jehova Mungu, tuendapo sasa kuanjani, neema yako ipitayo fahamu na akili zetu kapate kututamaraki ama kututawala katika huduma na kazi anazozifanya. Baba, usituache, utushike mkono, tembea pamoja nasi kila sehemu na kila mahala. Asante kwa maana utatenda. Kwa Yesu aliye Mwokozi tunaomba tukiamini.